Naam, tupo wapi?
Hadithi namba 6 kwangu. An ummi lmuminina Ummi lhakmi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadithu sadisu, hadithi ya sita. An ummi lmuminin, imepokelewa kutoka kwa ummi lmuminina Ummi lhakami, anaitwa mama wa hikma, Ummi lhakam, Zainab binti Jahsh, Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, Allah amwi radhi. Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyemuoa kwa kuozeshwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha likay la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara. Mtume alikuwa kabla alislam na mtoto anayeitwa Zaid ibn Haritha, wenyewe walamuita mtoto wa tabani, mtoto wa hiari. Waarabu walikuwa na desturi ya kupeana watoto, huyu na huyu anakuwa baba yake, huyu mwanawe, hata kama hawajazaliwa. Sasa Mtume alipewa huyu Zaidu na mke wake Bibi Khadija, sababu Zaidu alinunuliwa na Hakimu ibn Hizam, na Hakimu ibn Hizami alikuwa shangazi yake ni Bibi Khadija bintu Khuwailid. Alipoolewa Bibi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akampa kama zawadi Zaid ibn Haritha Mtume. Makuraishi kabla ya ibtalu tabanni wakawa wanamuita Zaid ibn Muhammad. Sasa ili kutengua utoto huu, Zaid akaja kumuoa Zainabu bintu Jahshi, lakini ndoa hii ilikuwa na mitihani na haikudumu. Sasa alipomuacha Zaidu Zainab binti Jahsh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuozesha Mtume, na lengo ilikuwa ni ile kuvunja ule utoto wa tabani ambao Waarabu ilikuwa wao wanamuona mtu mtoto wake wa tabani, mke wake aliyemuoa hawezi tena akamuoa yeye baba. Sasa ili kubatilisha hilo, Qur'ani ikaja ikamruhusu Mtume amuoe Zainab. Kwa hiyo anasema an ummi almu'minina, imepokelewa kutoka kwa mama wa waumini Ummi al-Hakam, anaitwa Ummi al-Hakam Zainaba binti Jahsh, Zainab binti Jahsh radiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alaiha fazi'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa bibi Zainab hali ya kuwa ni mwenye kufazaika, apatwa na fadhaa. Yaqulu, akasema la ilaha illa Allah, nashuhudilia ya kuwa hakuna mola anayestahiki kwa haki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wailun lilarab, adhabu kali itawathibitikia Waarabu. Min sharrin qad iqtaraba, kutokana na shari iliyokaribia na kusogea. Kwa lipi ya Rasulullah? Futiha alyawma min radmi ya'juja wa ma'juja, umefunguliwa leo. Futiha alyawm, umefunguliwa leo, min radmi ya'juja wa ma'juja, ukuta wa Ya'juj na Ma'juj. Kisoma katika tarikhi al-Islam, Kuna hao viumbe wanaitwa Yaajuj na Maajuj ambao walijengewa ukuta na yule Dhulqarnaini baada ya kuombwa na watu wanaopakana na hawa wanawafanyia kero katika miji yao, wakamuomba Dhulqarnaini awatengenezee ukuta utakaowazuia kati ya hawa watu na hao Yaajuj na Maajuj. Sasa Mtume anasema umefunguliwa ukuta huu, mithlu hadhihi, mfano wa hivi. Anasema wahallaqa bi usbu'aihi, Mtume akazungusha kwa vidole vyake viwili, al-ibhami wallati taliha, kidole gumba na hiki kinachofuata, kwa maana kwamba umefunguliwa kiasi hiki. Kwa tendo la kufunguliwa ukuta huu wa Yaajuj na Maajuj, fitna na shari imekaribia kwa Waarabu. Faqultu, Ummu al-Hakam Zainab bintu Jahshi akasema, nikasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, anahliku, hivi sisi tuangamie, wafina salihuna, na hali ya kuwa miongoni mwetu na kwetu sisi kuna waja wema. Qal, akasema Mtume, naam, ndiyo tutaangamia. Idha kathura alkhabathu, pale dhambi zitakapokithiri. Idha kathura alkhabathu, uovu na uchafu utakapokithiri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha nazala albala yaumu salih wattalih, balaa likiteremka linawaenea watu wote, watu wabaya na wema.
Kachukue kule, mimi nasoma mimi. Kachukue katika kabati kule, mimi nasoma.
Asabiu, hadithi ya saba, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amuie radhi. An nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie. Qal, Mtume amesema, iyyakum waljulusa fi turuqati, iyyakum, ninawahadharisha. Hiyo wanaita ni ismu fi'li amr. Iyyakum waljulusa fi turuqat, na wahadharisheni kukaa kwenye barabara, vijiwe vya kahawa, sehemu za kucheza bao na drafti, kawa barabarani, msipende kukaa hayo maeneo. Faqalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe mtume wa Allah, ma lana min majalisina buddu, tunalazimika tukae katika makazi yetu hayo, hatuna namna, kwa sababu maisha yenyewe yanapatikana humo. Tusipokaa barabarani na biashara zenyewe ndio hivyo, madabu kibini sijui itandika sokoni, hamna namna, nalazimika tukae kwa sababu ndimo hao wateja wa biashara wanapatikana humo. Kwa ya Rasulullah, ma lana min majalisina buddun, asili yake ma lana buddu min majalisina, hatuna namna, tunalazimika kukaa katika makazi yetu hayo. Kwa nini? Natahaddathu fiha, tunazungumza katika maeneo hayo, haitawezekana muda wote ujifungie nyumbani. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala Rasulullah, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha abaitum, kama mutakataa na mkashindwa kuacha makazi yenu hayo, illa almajlis, isipokuwa kukaa, basi ninachowatakeni fa'atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Qalu, wakauliza masahaba, wama haqqu tariqi ya Rasulullah, na ni ipi haki ya njia ewe mtume wa Allah? Qal, akasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, ghaddu albasar, Kufunika macho. Na hii sio kwa maana ya kufunika macho ikawa kama vile kipofu. Kutoangalia wake za watu, kutoangalia mabinti wa watu, ndio maana ya ghad albasar. Wa kafu adha, lakini pia kujizuia na kero. Ukikaa maeneo ya barabarani usisababishe kuwafanyia watu wengine kero, maudhi, yale mambo yasiyowapendeza wale wapitao katika hiyo barabara. Tatu, waraddu salam, wapita njia wakitoa salamu ujibu, kwa sababu umekaa njiani, inalazimika salamu zitakazotolewa uzijibu. Ijapokuwa zama hizi zimebadilika, hakuna kutoleana salamu, tunapitana kama magari yaliyoishiwa na mafuta ya petroli. Wal amru bil ma'rufi, jambo lingine ni kuamrishana mema. Maadamu umekaa njiani, kuna maovu utaona yanafanywa hapo. Sasa al-amru bil ma'ruf, umeenda mwenyewe, ungekaa kwako usingeuona uovu na ukapewa jukumu la kuamrisha mema. Maadamu umekaa maeneo barabarani, si wote watakaopita hapo ni watu wema, kuna wengine watafanya maovu. Sasa kazi ya dawa, umeenda kukaa pahala ambapo unalazimika kazi ya dawa ufanye. Kwa hiyo wal amru bil ma'ruf, na kuamrisha mema, wan nahyu anil munkar, na kukataza maovu. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Athaminu, hadithi ya nane, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam raa khataman min dhahabin, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliiona pete itokanayo na dhahabu, pete ya dhahabu, fi yadi rajulin, katika mkono wa mtu fulani. Na hiyo rajul ni mwanamume huyo, alimkuta mwanamume mkononi kavaa pete ya dhahabu, na huyo alikuwa ni katika ashabu Rasulillah, sahaba. Fanazaahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda pale mkononi akaivua, fatarahahu, na akaitupa. Sawa. Na Mtume alikuwa na haki ya kufanya hivi, sio wewe leo ukaenda kumvua mtu pete yake utapigana. Waqala, baada ya Mtume kuivua na kuitupa. Kwa hiyo hapa kwanza tunajifunza tenda kabla ya kusema, isiyo maneno mengi kuliko utendaji. Mtume kwanza alitenda, alafu ndo akasema. Wewe uswali, ila kazi yako wewe kuambia watu waswali. Tenda alafu ndo useme. Toa sadaka alafu ndo uambie na watu wengine watoe. Mtume alianza kutenda kisha ndiyo akasema. Kwa hiyo anasema fanazaahu fatarahahu, akaivua ile pete na akaitupa. Waqala, na akasema, yaamidu ahadukum ila jamra, analikusudia na kuliendea mmoja wenu kaa min narin, kala moto, fayajaluha fi yadihi, analivaa na kuliweka kwenye mkono wake. Wewe unaona dhahabu pete inameremeta, lakini katika ilmu Allah hilo ni kala moto, kwa sababu ameharamisha. Kama vile mtu tu aliyedhulumu pesa akanunua nguo, anapendeza, lakini kavaa mavazi ya moto, kauvaa moto ambao atakaokwenda kukutana nao siku ya Kiyama. Faqila lirajuli, Mtume baada ya kufanya ile kazi katupa na kazungumza hayo akaondoka zake. Sasa masahaba wengine sema, wewe Mtume akamwambia usivae tu bwana, kaiokote uuze bwana, utapata hela. Faqila lirajuli, akaambiwa yule mtu, baadama dhahaba Rasulullah, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka, walimwambiaje? Khudh khatamaka, chukua pete yako bwana. Khudh khatamaka, chukua pete yako, intafi bihi, kaitumie.
Hata kama hautaivaa iuze, thamani utakayoipata utafanyia mambo mengine. Qala la wallah, akasema haiwezekani, na hapa haiwezekani mimi kunufaika nayo tena pete ile. La akhudhuhu abada, sitoichukua milele. Waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa mtume ameitupa, haina kheri tena ile, madama aliyeitupa ni mtume, kwenda kuichukua ni kutafuta janga lingine. Mtume kaondoka, lakini kuna wahai, kuna Jibril atamwambia, bwana, yule mtu hakuridhika kile ambacho ulichokifanya. Kwa hiyo hapa amechunga hurma, amechunga utukufu na hishma ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa sawa, mtu akupa jukumu, baba, bwana, mimi nasafiri, fanya jambo fulani, ukaona kwamba madama kaondoka mimi sifanyi. Au kama bosi wako mfanya kazi, bwana, mimi nakukisha kupangia kazi hii leo, kazi utafanya, mimi naondoka kidogo na kuachia ofisi hapa. Unapata fursa ya hapo sasa kurelax na kupuuzia, kwani yupo bwana, ni kosa. Hapa tunafundishwa kwamba ukipewa jukumu, hata kama huyo aliyekupa jukumu, au ukikatazwa jambo, hata kama huyo aliyekukataza hayupo, basi unalazimika kuheshimu ile amri ya yule ambaye aliyekupa. Kwa hiyo hapa huyu bwana akasema la akhudhuhu abada, sitoichukua, siichukui pete hiyo milele. Kwa nini? Waqad tarahahu Rasulullah, wakati ameshaitupa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Muslim rahimahullah wa radiyallahu wanfa'na biulumihi amin. Wallahu waliyul muwaffiq.